Okay. Wanafunzi wangu, watu wengi sana wamenifuata inbox na mpaka nimeguswa kuweza kuandaa video hii. Jamani, elimu inauzwa, elimu ina gharama. Maarifa yanauzwa, maarifa yana gharama. Kila mtu ananiomba videos kwa ajili ya kuweza kumwandaa mume kabla ya tendo. Kila mtu anaomba video kwa ajili ya kuweza kujifunza namna ya kuweza kuifinyia mboo kwa ndani. Kila mtu amekuja na ombi lake. Nimepata maombi zaidi ya watu 100. Sasa hebu imagine watu wote hawa nitume video. Hivi mimi natumia bando la aina gani? Ninaweka kiasi gani cha fedha? Of course, kama unataka kuweza kujifunza ujuzi na elimu ya kitandani, maana yake ni lazima ukubali kuweza kuingia gharama uweze kujifunza. Ni mara ngapi tunanunua fedha za gharama? Ni mara ngapi tunaweka vocha na mabando katika simu yetu? Ninaamini pia hata unapotazama video hii umeweka vocha, umeweka bando, lakini pia kuna uwezekano mkubwa unasuka nywele za gharama kubwa. Inawezekana pia we ni mwanaume unanunua kiatu cha gharama kikubwa, lakini hutaki kuwekeza kwenye mahusiano yako, hutaki kuwekeza kuwa bora katika elimu ya tendo la ndoa. Kwa hiyo elimu ina gharama, hakuna kitu ambacho ni cha bure. Aidha wewe ni mwanamke unanitazama, unataka kujifunza ujuzi, unataka kujifunza elimu ya kumpagawisha mume pindi unapokuwa kitandani, unataka kujifunza maarifa. Wewe ni mwanaume hujui jinsi ya kuweza kumwandaa mwanamke, unataka kujifunza. Naomba nikwambie hakuna elimu ya bure. Mimi nimeingia darasani, nimesoma vitabu, nimejifunza. Inawezekana vipi mimi nikakufanyia bure au nikakupatia bure elimu hii? Kwa hiyo elimu ina gharama. So watu 20 watakao comment hapo, badala ya kuwafanyia video kwa shilingi 15,000 nitawafanyia kwa shilingi 10,000. Wale watakao comment hapo chini wakifika watu 20, naomba uhakikishe kwenye comments yako hapo, ukiwa we ni mtu wa tatu, wa nne, wa tano, video ni shilingi 15,000, lakini nitatoa ofa, nitafanya kwa shilingi 20,000. Naomba tuweze kulizingatia hili. Narudia tena, elimu inauzwa, shule ina gharama yake. Huwezi kupata elimu na maarifa bure. Wale wanaotaka kujifunza, wanaotaka kupata elimu ya kitandani, ujuzi, namna ya kumwandaa mke, namna ya kumwandaa mume, comment hapo chini, naweka namba ya malipo ya M-Pesa, lipia, unanipigia. Baada ya hapo nakupa maelekezo namna gani naweza nikakutumia video. Kuna option mbili, naweza nikakuwekea kwenye Telegram, naweza nikakuwekea kwenye WhatsApp. Uzuri wa Telegram ni kwamba unaipokea video kama ilivyo, lakini pia Telegram ina uwezo wa kupokea video zaidi ya MB 30. Lakini nikikutumia kwa WhatsApp itaingia video ambazo ni kipande kipande. Kwa hiyo sasa maamuzi ni ya kwako, ni kuwekee video kwa njia ipi, we mwenyewe ndio utaamua. Lakini wanashauri wengi tutumie zaidi Telegram. Ukiona kabisa labda simu yako inasumbua kuinstall Telegram au Telegram haifanyi kazi, basi hapo naweza nikakuwekea kupitia WhatsApp. Na kuwekea namba ya malipo hapo chini pamoja na jina la M-Pesa, lipia, ambayo inakuja Joseph Tumaini Kuboja. Ukishalipia kwenye namba hiyo, ninaomba unipigie moja kwa moja, maana matapeli ni wengi, ili niweze kukwambia, nikupe maelekezo, nikutumia kupitia Telegram ama WhatsApp, lakini pia wewe unaweza ukachagua. Naitwa Dr. Kuboja, suluhisho la mahusiano yako.